Kupitia matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwa wananchi kuweza kupoteza katika mchezo wa fainali mabao 2-1 katika dimba la Mkapa dhidi ya wa Algeria US Alger, ni moja kati ya matokeo ambayo yamewapa simanzi sana mashabiki wa Yanga. Wananchi wameondoka vichwa chini na walikuwa kwenye shauku kubwa ya kuweza kupata matokeo mazuri ambayo pengine wangeweza kuandika historia ya kuchukua kombe hilo kwa mara ya kwanza katika klabu ambazo zinatokea katika nchi ya Tanzania, japokuwa bado wananchi wana nafasi ya kujiuliza tena katika mchezo wa marudiano ambao utapigwa pale nchini Algeria. Sasa kubwa zaidi na kubwa la kushangaza ni mchezaji ambaye bado ni mwananchi, bado ni mchezaji wa Yanga kama ambavyo inaelezwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwamba wewe bado ni mchezaji wa Yanga ambaye kwa sasa hivi ana mgogoro na klabu hiyo, Feisal Salum Feitoto. Taarifa ya ndani ambayo nimepenyezewa kutoka Zanzibar kwa mtu wa karibu kabisa wa Feisal anakwambia kupoteza kwa mchezo huo wa Yanga dhidi ya US Alger imekuwa ni furaha kubwa sana kwa mchezaji huyo ambaye kwa sasa hivi hana maelewano mazuri na klabu yake ya Young Africans. Inaelezwa ya kwamba baada ya Yanga kufungwa na US Alger mabao 2-0 imekuwa ni furaha na kicheko kwa Feisal Salum. Imekuwa ni furaha kwelikweli kwa Feisal kwa sababu ya mahusiano mabovu na timu yake hiyo, na inaelezwa ya kwamba Feisal amesema kwamba dhahiri kwamba ushindi ambao umewapata US Alger kumfunga timu yake ya Yanga umekwake ni burudani na imemfurahisha kwelikweli, kwa sababu yeye hayupo katika kikosi cha timu hiyo. Kumbuke ya kwamba Feisal hayupo katika kikosi cha Yanga, lakini mechi za awali za mwanzoni kombe la shirikisho alicheza katika kikosi cha wananchi Yanga, na mpaka sasa hivi yuko nje, lakini wananchi bado wanamjumuisha kama ni mchezaji wa timu yao. Hata rais wa klabu ya Yanga kwenye interview, mahojiano ambayo ameyafanya hivi karibuni, yeye akiulizwa anasema ya kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga, na hata Yanga wakifanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe hili la shirikisho, basi hawatasita kumpa medali yake kwa sababu yeye bado ni mchezaji wa wananchi. Lakini pia hata kwenye kombe la shirikisho na makombe mengine kama ligi na kombe la Azam, endapo wananchi wakichukua, Feisal bado atapata medali zake. Hayo ni maneno ambayo mara nyingi anayazungumza rais wa Young African. Hii imekuwa ni habari mbaya sana kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia mashabiki wa Yanga bado wataendelea kukaa na kinyongo kwa Feisal kwa sababu ya kile ambacho anaendelea kukifanya kwa timu ya Yanga. Ukumbuke kwa siku za usoni za karibuni, Feisal Salum baada ya kushindwa na mashtaka ambayo alishtaki Yanga katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, yeye kwa upande wake amelihamisha swala hilo, na kwa sasa hivi anakwambia ya kwamba mipango yake ni kwenda kwenye mahakama za juu zaidi ya wanasoka CAS. Anaipeleka Yanga kwenye mahakama ya CAS kuishtaki ya kwamba anadai haki yake na anataka kuvunja mkataba kwenda sehemu nyingine kutafuta haki yake ili mradi aweze kucheza. Feisal Salum Feitoto, wananchi walikuwa wanampenda kwelikweli, na yeye alikuwa anaipenda Yanga kwelikweli, na yeye mara nyingi huwa anasema ya kwamba nilikuwa na nidhamu katika timu ya wananchi, lakini nilikuwa naipenda Yanga na Yanga walikuwa wananipenda, lakini maslahi madogo ambayo nilikuwa nayapata ndio amenifanya niondoke katika timu ya wananchi na nisitake tena timu ya wananchi. Na sasa hivi Feisal Salum haitaki tena timu ya wananchi na anataka kuondoka, iwapo kuwa viongozi wa Yanga wao wanakwambia ya kwamba walimwambia Feisal Salum wakae mezani ili mradi kuweza kulijadili swala hilo, lakini kwa Feisal Salum Feitoto mambo yamekuwa ndivyo sivyo, na hataki tena kukaa mezani na uongozi wa Yanga kuweza kuboresha tena mkataba wako. Na hii inaelezwa ya kwamba kusumbuliwa huku na kule ndio imefanya kuwa sababu ya Feisal kukataa kabisa kukaa mezani na uongozi wa Yanga kwa sababu anaona ya kwamba imemchelewesha na imemweka nje kwa kipindi kirefu, kwa hiyo hawezi kukaa kwa kipindi hichi. Na sasa hivi dirisha linaenda kufunguliwa na inaelezwa ya kwamba kuna asilimia kubwa ya kwamba Feisal Salum ana hati ya kutimukia kwa mahasimu wakubwa wa Yanga Africans, nazungumzia Simba Sports Club, kwa kwamba mpaka sasa hivi moyo wa Feisal Feitoto upo Simba, na ndio maana mpaka sasa hivi ana furaha kwelikweli baada ya kuona Yanga imefungwa, kwa sababu tunaelewa ya kwamba Simba na Yanga hakuna anayemwombea mwenzake mema kwenye haya makombe. Hakuna anayetamani kumuona mwenzake akiwa wa kwanza kuleta kombe la kimataifa kabla yake. Kwa hiyo hii kwa Feisal ambaye sasa hivi inaelezwa moyo wake uko Simba, na wana Simba wao kwa upande wao wamefurahi. Hata msemaji wa Simba Ahmed Ally yeye ameposti pale akisema ya kwamba tumefurahi na Feisal Salum amefurahi. Inaelezwa ya kwamba Feisal amecheka sana, amefurahi sana baada ya matokeo haya ambayo sio mazuri na sio ya kufurahisha kwa wananchi. Kwa upande wake japokuwa ya kwamba ana marafiki zake wengi ambao wanachezea timu ya Yanga, wachezaji kama Fiston Mayele ni rafiki mkubwa wa Feisal Salum, na wachezaji kadhaa ambao wapo pale ya Yanga wakina Dickson Job ambaye ni marafiki zake wakubwa. Hiyo haikumnyima Feisal furaha yake ya kuonyesha ya kwamba nyinyi ni nini bwana, mimi nimefurahi na nimeenjoy bwana. Hiyo ni taarifa ambayo kwa wananchi wanazidi kupata hasira zaidi wakisikia Feisal Salum amefurahi kutokana na matokeo mabovu ambayo wameyapata. Sasa wananchi ni moja tu ambavyo inaelezwa, wananchi ni moja tu kuhakikisha ya kwamba wanaenda kuifunga ile furaha ya Feitoto na watu wengine ambao wamefurahia matokeo ambayo wameyapata Yanga kwa Mkapa, kuhakikisha ya kwamba wanaenda kushinda ugenini kuleta kombe. Bila hivyo, wasipolileta kombe, furaha kwa Feisal Salum na wengine wale ambao wanatamani Yanga wasilete kombe lile itakuwa kubwa zaidi, itakuwa kubwa kwelikweli. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hicho ambacho kimeelezwa baada ya matokeo ambayo si ya kuridhisha kwa wananchi kupoteza kwa kufungwa mabao 2-1 katika uwanja wa nyumbani, uwanja wake dhidi ya US Alger ya Algeria. Unaweza ukaacha komenti yako hapo, hasa hasa hii ya furaha ya Feitoto. Unahisi Feitoto kuna kitu gani? Mbona anafurahia mabaya ambayo yanaikuta Yanga? Unahisi Feitoto kuna kitu gani kwa sasa hivi kutokana na hicho ambacho kinaendelea? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini kikubwa zaidi labda ni kuombe usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza na alama ya kengele ili mradi uweze kupata habari.